Jumapili ya leo naomba tujifunze kichwa cha somo ambacho kinasema nini cha kufanya ili neno la Mungu lilete matokeo kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Nini cha kufanya ili neno la Mungu lilete matokeo kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Haleluya. Tukianza na utangulizi, tunatambua kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kuleta mavuno kama mbegu inavyoleta mavuno au matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunatambua kwamba neno la Mungu lina nguvu. Yaani ipo nguvu nyuma ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nguvu ndio huwa inasababisha mambo kutokea. Tukiangalia ulimwengu wote Mungu aliumba kwa neno. Kwa nini tunasema kwa neno? Alikuwa akisema iwe hivi, inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna nguvu iliyokuwa imejificha ndani ya yale maneno ambayo Mungu alikuwa anayasema yakasababisha uumbwaji wa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tukitambua kwamba kuna nguvu ndani ya neno la Mungu, tunaweza tukajitahidi kuongeza uzito wa neno la Mungu kwenye maisha yetu sisi kama watu tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1 mstari wa 8 Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utapostawi sana. Haleluya. Ina maana nikitaka kustawi natakiwa kulisoma neno la Mungu, na sio kulisoma tu, ila kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatupati matokeo, hatuoni matokeo chanya ya neno la Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku sisi kama watu ambao tumeokoka? Ni kwa sababu tunalisoma tu neno la Mungu kama tunavyosoma vitabu vingine, lakini kumbe neno la Mungu linahitaji muda kulisoma kwa kulirudia na kulirudia, lakini pia kulitafakari. Unapotafakari kwa kina ndio utajua siri iliyopo ndani ya hilo neno unalolisoma. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapa kwamba yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda. Kumbe ukishasoma ndio utatambua kwamba hili neno nililolisoma natakiwa kulitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno bila kulitendea kazi haliwezi kuleta matokeo. Lakini lile neno ambalo unajifunza, unaenda kulitendea kazi, ndilo linaleta matokeo. Tuseme mfano, umenipatia mbegu za mahindi, nikaenda kuziweka kabatini, zitaota? Hazitaota. Lakini kumbe ukinipa mbegu natakiwa niende nikachimbe kwenye ardhi, niweke mbolea, niweke ile sehemu vizuri, nidumbukize ile mbegu kwenye ardhi, ndipo ile mbegu itaota na kuleta mazao. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunapaswa. Lakini faida ya kulisoma hilo neno la Mungu ni nini? Tunaambiwa ndipo tunaweza tukazifanikisha njia zetu na kustawi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa kuwa na tofauti kati ya sisi tuliokoka na wale ambao hawajaokoka kwa sababu tumeshindwa kuweka uzito na kutilia maanani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko 4 mstari wa 26 mpaka 29. Naomba nisome kwa haraka haraka. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yake yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mchakato wa hiyo mbegu, eh? Ndio mchakato wa neno ambao ukiutumia utakusaidia kupata matokeo chanya kwenye maisha yako ya kila siku, wewe na mimi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kama ilivyo rahisi kuidharau mbegu, unaiona tu ni mbegu. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi tunalidharau neno la Mungu. Tumekosa kulipa uzito na hivyo limeshindwa kuleta maana au matokeo chanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Na hivyo basi tunawajibika kuweka uzito kama Yoshua alivyoambiwa na Mungu kwamba ulitafakari usiku na mchana, ulishike hilo neno, ndipo utakapofanikiwa na kustawi. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuweke uzito wa neno la Mungu, tutambue kwamba bila neno hakuna kitu kilikuwepo.
Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko, naye neno alikuwa. Ina maana neno ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mungu ameliheshimu neno lake kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huo uzito wa hilo neno? Sijui sasa mimi na wewe tumeweka uzito kiasi gani kwenye neno la Mungu, kama mwenyewe Mungu ameweka uzito huo, na hatupati matokeo chanya kwa sababu hatujaweka huo uzito. Tupokee neema ya Mungu kuweka uzito wa neno la Mungu ili ile Kristo adhihirike kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mbegu yenye uwezo mkubwa sana kuliko mbegu zote hapa duniani. Kwa kuwa mbegu isiyoharibika inadumu. Ukipanda mbegu moja ya neno ikakua, utakula matunda yake wakati wote ule, majira yoyote yale, hadi unapoondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo milele. Haleluya! Kumbe neno la Mungu linadumu milele, lina uzima ndani yake. Neno la Mungu linaponya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe ushuhuda mmoja. Kijana wetu alipata changamoto ya afya mwezi wa 5 mwaka huu, akawa hawezi kutembea. Nadhani shetani alikuwa anajaribu na mawakala wake pale tulipo, maana bado ni wageni, na nadhani alikuwa anajaribu kuona nguvu hawa watu wako vizuri ama si unajua shetani lazima aje akutesti. Sasa mtoto alirudi kutoka shule, ghafla akaniambia, mama, siwezi kutembea, mgongo unaniuma. Fikiria mtoto wa miaka 6 anakwambia mgongo unaniuma. Yaani hawezi kutembea, amekaa karibu mwezi mzima. Sasa tukawa tumeanza kuhangaika kwenda hospitali, tumepima vipimo vyote, lakini hakukuonekana tatizo lolote kwa yule mtoto. Lakini tukakumbuka kitu kimoja, tunaambiwa neno la Mungu ni dawa, na sisi tunawahubiria watu neno la Mungu ni dawa. Mbona tumeshindwa kulipractice? Tulianza kumsomea mtoto Zaburi 23, wote tunaifahamu, eh? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, hivyo. Na lile neno la maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nikachukua hatua nyingine, nikaandika yale maandiko, nikayabandika chumbani kwake. Nikawa naambia tunaenda tunasoma tunarudia. Kwa hiyo zile dawa za hospitali nikaziweka pembeni. Si waga mara nyingi dawa ni mara 3 kwa siku. Kwa hiyo na mimi yale maandiko tukawa tunamtamkia mtoto asubuhi, baada ya masaa 8 tunamtamkia, baada ya masaa 8 tena tunamtamkia. Kwa namna ya kushangaza kabisa, yule mtoto alinyanyuka, ni mzima, ana afya njema, ameendelea kwenda shule. Yaani nilikaa nikatafakari nikasema ni vitu vingapi tumevikosa kwa sababu ya kulipuuza neno la Mungu. Yaani tunalitumia sana neno la Mungu tunapoenda kumshuhudia mtu kuokoka. Si ndivyo wapendwa? Yaani ni kawaida kwamba unaamini, unalisoma neno la Mungu, nikitoka nikienda kumwambia mtu habari hizi njema za Yesu hapa kwa haya maandiko lazima aokoke. Lakini kumbe mimi binafsi nina shida na changamoto nyingi kwenye maisha. Nisijue kwamba nalihitaji neno la Mungu ili linitoe kwenye hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu halisi wa neno la Mungu unaweza kukusaidia kutoka kwenye changamoto unayoipitia. Na hiyo ndio itasababisha kuwepo tofauti kati ya wewe uliokoka na ambaye hajaokoka. Watakutamanije wewe ambaye umeokoka wale ambao hawajaokoka? Ni pale ambapo wataanza kuona uhalisia wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Unajua, tukilitendea kazi neno la Mungu, itafika hatua mtu tu anakuuliza, nataka kujua siri ya mafanikio yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatutahangaika, yani itafika hatua tutakuwa hatutumii nguvu sana kuwaleta watu kwa Kristo, kwa sababu yule Kristo atadhihirika kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini anadhihirika vipi? Atadhihirika kama tutalitendea kazi neno la Mungu, tutaliishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa, Yeshua aliambiwa, na alivyolishikilia ile torati ndio ilimsaidia kuingia Kanani kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ili tuweze kushinda katika maisha yetu, ili tuweze kuzishinda changamoto ambazo tunazipitia kila kuitwapo leo katika maisha yetu, tunalihitaji neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, si ndivyo wapendwa, eh? Na hivyo basi tusiishie kulisoma hili neno tu kama vitabu vingine. Tuweke mkazo, tuweke msisitizo kwenye hili neno la Mungu ili lilete matokeo chanya na tukatofautishwe.
Tuishi kama tuko mbinguni wakati tuko duniani, maana hilo ndio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko lingine tena limenifurahisha sana, nimelitafakari hapa, nadhani nina kama wiki 3 toka nimeanza kulitafakari na limeniletea matokeo chanya sana. Wafilipi 4 nadhani mstari wa 19. Nimelikariri sana kwa Kiingereza. And my God shall supply all your need according to his riches in glory. Mungu anasema atatupatia mahitaji yetu yote kutokana na utajiri wake, sio kutokana na akaunti yako au asalio kwenye M-Pesa, kutokana na utajiri wake kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapopata changamoto ya kifedha au ya chakula, kitu cha kwanza kipi kinakujaga akilini mwetu wapendwa? Tuwe tu wa kweli. Yaani nimebanwa, nahitaji shilingi 10,000. Kitu gani cha kwanza kinakuja? Mimi jamani ni mwalimu, sio mhubiri. Kwa hiyo tutaenda tunafundishana hivi taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ninaamini watu wengi, hasa sisi wa mama, tukubaliane tu kwamba ngoja nimpigie simu Mama Joni nimuombe. Kwanza unaweza kupata wazo nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, leo nina uhitaji wa 10,000 Baba, naomba nahitaji shilingi 10,000. Ukisema ame, hiyo labda ni saa 12 asubuhi umeomba, unaenda unakuwa unasikilizia. Alafu wakati unamuomba Mungu unakuwa na mawazo yako kwamba Mungu anaweza akamtumia Mama Debora kunipatia hii 10,000. Au sasa masaa yanaenda, inafika saa 6 na unahitaji kupika chakula, watoto wakaribia wanarudi shule na chakula hakipo, unaanza anyway, ngoja nimwambie Mama John aniazime ile 10,000, alafu Mungu atakaponipa nitamrejeshea Mama John. Rafiki, kweli ni kwamba ule muda unapoanza kufanya hivyo, umeshamtoa Mungu kwenye nafasi yake, umeingiza akili yako na Mungu anakaa pembeni. Ndio maana sasa umeshakopa hela kwa Mama John, ile uliyomuomba Mungu, my friend, hautaipata. Si umejihangaikia mwenyewe. Sawa, tumeambiwa tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kushukuru haja zetu na zijulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Ukisema nimeokoka, kanuni, sheria na taratibu za aliyeokoka zinapatikana kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinyume na neno la Mungu, ujue na Mungu hayupo. Maana neno la Mungu si ndio Mungu mwenyewe? Sasa kama nimetumia akili zangu kuwaza namna gani ya kutatua changamoto yangu, niwe na hakika kwamba hapo Mungu ameshakaa pembeni, sasa ni mimi kuhangaika. Ndio maana wapendwa wengi tuna changamoto nyingi na tunaanza kulaumu Mungu. Na kuna nyakati tunafika tunasema utakuwa ni mpango wa Mungu nisipate. Lakini ngoja nikwambie ukweli ni kwamba yale mambo yote mazuri, Bwana Yesu asifiwe, kila kilicho chema Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Lakini utakipataje hicho kilicho chema? Ukikaa vizuri na neno la Mungu. Wapendwa, sisi mi jamani, nimekulia kanisani. Babangu sio mchungaji, lakini nimekulia kanisani toka mtoto mdogo, na familia yetu imeongozwa sala ya toba na kanisa la EAGT Newala nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi, nilichojifunza mpaka kufika hapa, tunapenda sana kuomba. Sisi ni prayer machine, naweza kusema. Unaelewa? Na mtu anaweza akaomba hata masaa 2 mfululizo, mpendwa, ila hawezi kusoma neno dakika 10. Sasa si tunaomba mapenzi yake yatimizwe? Sasa unaombaga nini? Jiulize, yani nijiulize muda ule ambao ninaomba namwambiaga nini Mungu? Kwa sababu unaweza kukuta una maombi mengi ambayo Mungu hajakujibu. Unajiuliza, kwa nini sipati majibu? Ndio unaishia, inawezekana sio mpango wa Mungu mimi kupata. Lakini kumbe hauendi kuomba. Inawezekana katika kuomba unasema, Baba, waangalie, jamani wananionea, Mungu shughulika nao. Kabla hujaanza kuomba, andika zile changamoto zako. Tafuta neno la Mungu linalobeba ahadi za Mungu kuhusu hicho unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Unaumwa, usiseme tu Bwana Yesu naomba uniponye. Kwa nini akuponye? Ulikufa Bwana Yesu msalabani na ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa hiyo uponyaji ni haki yangu mimi nikiwa kama mwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kwa Mungu na hoja ambazo zina msingi. Na hauwezi kwenda kwa Mungu na hoja zenye msingi kama hauna neno la Mungu moyoni mwako. Huwezi ukasema unamwamini Mungu kama neno la Mungu halimo ndani yako. Kwa kumbe kitu cha msingi kama mimi na wewe tuliokoka tunachokihitaji sana ni hili neno la Mungu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulishike sana. Joshua aliambiwa na ndilo lililomsaidia kuwawezesha wana wa Israeli kufika wapi? Kanani. Kama ninahitaji pesa, ninahitaji chakula, Mungu amesema atanijaza kutokana na utajiri wake, sio kutokana na mshahara wangu na marupurupu yangu kazini. Kutokana na mahitaji. Nilikaa nililitafakari hilo andiko. Nikasema okay, inabidi nikolee kwanza ili nipate matokeo yake. And my God shall supply all my need. Hivyo kila siku, kila mara, yani nikizubaa tu huko moyoni ninasema Mungu wangu atanipatia kutokana na utajiri wake. Nilikuwa nahitaji kusafiri kuja hapa Dodoma kwa ajili ya graduation ya mwanangu, na nilikuwa nahitaji nipate mahitaji yake yote. Na katika hali ya kawaida nilikuwa sioni hiyo pesa. Nilipoanza kulitamka ili andiko, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alifanya kwa namna ambayo nashindwa namna nzuri ya kuelezea. Kwamba mtu anakuambia, ulisema unaenda kwenye graduation unaondoka lini? Okay. Namba gani napokea sasa? Hiyo ni nauli yako. Okay. Mimi nataka kukava nguo za mtoto na viatu na kila kitu. Mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Nilikuwa nimetulia. Ninatamka nini? Neno. Sikumpigia mtu simu. Bwana, naomba unisaidie. Kwa sababu mimi naye kusimulia nimekuwa ni muhanga, unaelewa? Nimekuwa ni muhanga wa kuamini kwamba ngoja ni solve mwenyewe hapa nitumie. Tena unajipa na moyo. Mungu ametupa akili, lazima tuzitumie, my friend. Sio kweli. Sawa? Hivi tuseme ukweli, mtoto wa Mama Samia akiwa ana shida ya milioni 2, anawaza namna gani ataipata? Si ni swala kwenda tu mama anahitaji pesa milioni 2 na anapewa. Vipi kuhusu sisi ambao baba yetu ni Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, amesema fedha na dhahabu ni mali yake na sisi ndio warithi. Sasa tunapataje shida? Tunakwama wapi? Tunakwama hapa kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema umelisoma neno la Mungu kwa dakika 2 ukasema ulitaleta matokeo. Kaa, amesema ulitafakari mchana na haimaanishi usifanye kazi zozote utafakari neno la Mungu. Kutafakari hivi, ukipanda kwenye daladala unaenda mjini, kichwani swaga kuna vitu tunavitafakari, Nikifika kazini nitafanya hiki na hiki na hiki, niondoke mapema ili niwahi ibadani. Vile vitu tunavyoviwaza viweke pembeni, anza kutafakari. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Yaani iwe hivyo hivyo, itakusaidia sana. Kwa hiyo ukisikia kichwa kinakuuma, kama neno limeshaanza kukolea ndani yako, uanze kutafuta Panadol. Unaelewa? The moment kichwa kimeanza kukuuma unasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaelewana? Kwa hiyo tunalihitaji sana neno la Mungu ili lituletee matokeo chanya. Tunahitaji kuendelea kulikiri hilo neno la Mungu ili lilete matokeo halisi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakiwa kufahamu kwamba maneno yote ya Mungu aliyomwambia Musa kuhusu Israeli pia yalitimia. Hakuna neno lolote ambalo Mungu alitamka kuhusu Israeli halikutimia. Yote yalitimia. Kwa nini? Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kweli na amina. Anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa mpendwa wangu, mimi na wewe tujifunze, tunapohitaji kitu chochote, kabla hatujamuwaza Mama John au rafiki yangu Frank, ni bora niwaze kujadili na Mungu hilo swala. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuishi kitumwa tumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko Misri, tuko Kanani. Ukiokoka umeondoka kwenye mateso, umeingia kwenye raha ya Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa mfalme. Usitembee kizembe, usitembee kinyonge, hata kama wanakudharau. Moyoni tu sema muda unakuja. Mtanielewa tu. Unaelewa? Muda unakuja. Watu wote wale ndugu zake Yusufu, watoto wa Yakobo, walimuona si kitu na wakajitahidi kufanya kila kitu kuhakikisha zile ndoto zake hazitimii, lakini si zilitimia jamani. Yaani unalala gerezani, unaamkia ikulu. Unajua tunasomaga Na ukitaka kupata uhalisia, tafakari. Unaweza kusema unajua kuna mama mmoja alishuhudia. Alisema nimepitia majaribu kama yale aliyopitia Ayubu. Nikawaza. Tena alinisimulia binti yangu, mimi sikuwepo. Akasema mama, yule mama amesema alipitia changamoto kama za Ayubu. I was like, ina maana aliota majipu huyu. Akawa na tunapenda kukuza matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa neno la Mungu haupo ndani yetu. Lakini ukidumu katika neno la Mungu wewe, bahari ya Shamu iliweza kupasuka. Jamani, Mungu atakunyima chakula cha mlo mmoja? Walikula wale watu miaka yote wanasafiri kwenda Kanani. Mungu anawashushia chakula mana ambacho hawajawahi kula hata baba zao. Wakalalamika, tumemisi nyama, turudi Misri. Kwa wale wakawa wanakimbia. Jamani, tunafikiri vile vitu haviwezekani. Yule Mungu aliyekuwa anafanya kipindi hiko ndio huyo Mungu aliyekuokoa mimi na wewe, anaweza kufanya zaidi, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha neema. Lile lilikuwa ni agano la kale. Kwa hiyo tujitahidi kulisoma hili neno la Mungu wapendwa, ili tuone kwamba tulione ule uhalisia wa neno la Mungu kwenye maisha yetu, na wokovu wetu utaleta tija. Tutafika hatua hatutakuwa, unajua, ngoja niambie kweli, mimi nimejifunza kitu, naendelea kujifunza kila siku. Kufanya uinjilisti, kushuhudia watu kuokoka kumekuwa kugumu kwa sababu hatuna ufahamu wa neno la Mungu. Mungu atusaidie. Leo mimi na wewe tuondoke tukiwa tunaombi hili. Mungu nisaidie nidumu katika neno lako. Niambie, pale dukani kwa Mama Irene umeshakopa, anakudai. Unaenda kumwambia habari za Yesu. Lakini Biblia imesemaje? Hutakopa wewe, utakopesha mataifa. Unaona kama ilikuwa kipindi kile. Sasa hivi ndugu yangu, maisha ni magumu. You shall have whatsoever you say. Chochote utakachokitamka kitakuwa. Jamani, Biblia imesema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe ni duplicate ya Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Tunasema sisi ni wana wa Mungu. Sasa jiulize, mimi ni mwana wa Mungu. Kweli kabisa mwana wa Mungu anakosa sadaka ya ujenzi? Mwana wa Mungu anakosa kumsaidia yatima? Inawezekana? Kuna mchungaji wangu mmoja aliniambia, piga picha Yesu alilazwa kipindi hicho, alafu Petro na Yohana wanazamu za kwenda kumpelekea chakula hospitalini. Ni hisia moja haieleweki, si ndivyo? Sasa kwani sisi tunakubali kulala hospitali? Unasema unajua hata madaktari Mungu amewaumba, ndio amewapa hii hekima ya kufanya. Ni kweli, lakini wewe ukishaokoka umetoka huko. Wale madaktari ni kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka, kwa sababu wewe ni mtoto special wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linapokuja gonjwa, liambie ondoka hapa, sio sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujasiri. Unajua mtu anauma katika jina la Yesu. Yesu. Au ndio unaanza kutulia. Jamani, leo sijui kama nitaenda kanisani. Ni kichwa tu hapo kimeniuma na natuma na message kabisa kwa mzee wa kanisa. Leo utaniona kwa kweli mpendwa, siko vizuri sana. Lakini nikwambie, ukiumwa ukaamka katika jina la Yesu mimi ni mzima, ukaja kanisani na neno la Mungu ni dawa, utapona hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze kulitilia maanani neno la Mungu. Lipokee neno la Mungu kutoka, yani liingie, lipokee kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Halileti matokeo kwa sababu haliko moyoni. Tusilikalili neno la Mungu kama tulivyokuwa tunakalili shule zile tebo. Litoke. Ndio maana unahitaji kulisoma na kulisoma likakukolea. Bwana Yesu asifiwe. Tupunguze muda wa kufanya vitu vingine. Siku hizi tuna hizi simu, wapendwa. Hata kama muda hauna, kuna Biblia ambayo inakusomea tu, unaweza ukaweka earphone zako ukawa unasikiliza tu. Ukawa unasikiliza tu. Au ukaamua kila siku asubuhi kabla sijafanya kitu chochote lazima nisome sura 20 za Biblia. Unajua inawezekana? Inawezekana ukiamua, ukitaka kuwa tofauti. Wakristo tupunguze uvivu. Tuamue kulitendea kazi la neno la Mungu ili lilete matokeo. Tupunguze maombi. Tuna maombi mengi sisi walokole. Tuna maombi mengi kwa sababu tumekazana. Sio kwamba kuomba ni kubaya, ila unajua Kama unajitambua, yani kwa mfano nyumbani kuna yule mtoto aga anafanya vizuri, kila kitu anafanya vizuri. Sawa? Kwa hata akienda kuomba kitu kwa baba hawajadiliani muda mrefu. Si ndio jamani? Alafu kuna yule ambaye kila kitu ni wa kusukumwa sukumwa tu, anaambia subiri kwanza, wewe kesho subiri. Ila huyu si ndivyo jamani? Kwa sababu gani? Anajitambua. Kwa na sisi tukifika hatua ya kujitambua sisi ni nani katika Kristo, hata unavyoenda kwa Mungu unaenda kama kwa baba yako. Si ndivyo jamani? Si ni baba yetu? Lakini kuna mtu alishaokoka, alishatubu, anaishi tu maisha matakatifu. Ukienda ukimsikia anavyoomba, unagundua kabisa huyu haja, yani fikra zake, nafsi yake haijakombolewa, labda imetiwa utaji. Mimi ni mbwa tu baba, nisaidie Mungu, nihurumie. Hivi ule ulivyokuwa mdogo unahitaji viatu na ni halali ya baba kukununulia. Unaenda kumwambia babako wewe ni mbwa tu, ndio atakupa? Mpaka ujieleze hayo maneno ya ajabu ajabu ndio hamna. Waga tunaendaga yale ni manunguniko sasa. Ndio unajipata hupokei, unaishia kusema inawezekana sio mpango wa Mungu kupata. Kumbe hujajua namna. Amesema tukikaribia kiti chake kwa ujasiri, si ndivyo jamani? Ili neno tu tunasoma vizuri tu, yani tu tunazingatia. Hakuna kitu kiko kwenye Biblia ambacho sio cha maana. Umeambiwa nenda kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri. We unaenda unajinyong'onyesha. Umeshasema we ni mbwa. Sasa Mungu anajadilianaje na mbwa? Kuna watu kweli anaongea, yani sifai mbele zako. Alafu kimfuatilia sio kweli hafai. Hata kama umekosea nyumbani, hata ukivunja kikombe, sinaenda kumwambia mama samahani. Yani mtoto mwenye uelewa wake, samahani mama, nilivyokuwa naosha vyombo nimevunja hiki kikombe. Hata mzazi unajua samahani huwa inavunja hasira. Sawa, usirudie tena wakati mwingine, kuwa makini. Si ndivyo inakuwa jamani wapendwa? Sasa umeenda, umejua umekosea mbele ya huyu baba yako. Umemwambia baba, naomba unisamee, hapa na hapa nimekosea, naomba unisamee, nitakase, nisafishe. Umetubu, hujarudia hata hiyo ile dhambi. Ukirudi tena kesho kuomba, baba nisamee, nitakase, mimi ni mchafu mbele zako. Sasa umeenda kufanya nini kama ni mchafu? Kuna tu vitu ni tudogo tudogo, sisi tunafikiri ni unyenyekevu, na mara nyingi ndo tunaamini hivyo. Ne? Lakini ukweli ni kwamba Mungu akikutangazia msamaha amekusamehe. Afu Mungu ni baba yako. Nenda kwa ujasiri tu. Kumbuka hata zile enzi zako ukiwa mdogo ulivyokuwa unaenda tu kwa baba, baba anahitaji kitu fulani anakupatia. Sasa huyu Mungu ambaye ana kila kitu anashindwaje kukupa kile unachokihitaji? Hashindwi. Tatizo liko kwetu sisi wenyewe, na Mungu atusaidie tupone. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa unaweza kuwa umekata tamaa, inawezekana umekata tamaa kuhusu ndoa yako, au biashara ama kazi, unaona kabisa vitu haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke mchakato wa mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Inapandwa, inawekewa mbolea, inamwagiliziwa, alafu inaota. Na ikiota inachukua muda fulani kuzaa, si ndivyo wapendwa? Kwa sababu siwezi kupanda mwindi leo na kesho nikataka kuchuma mwindi wa kuchoma. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hicho pia kinatutatiza wapendwa, kwamba ninataka nipate matokeo sasa hivi. Hayo naenda tu kwa mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu wa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana Israeli walipokuwa wakiiteka ile miji ya Kanaani, hawakuteka Kanaani nzima kwa wakati mmoja, si ndivyo jamani? Tunakumbuka vizuri kwenye Biblia zetu, sivyo? Walienda wanateka mji baada ya mji. Mungu ni wa hatua kwa hatua. Sio kwamba alishindwa kuumba huu ulimwengu mzima siku hii moja, hapana. Alikuwa na uwezo huo, ila kwa sababu ni Mungu wetu, ni Mungu wa kanuni na taratibu, aliamua siku ya kwanza kitafanyika hiki, siku ya pili. Sasa wewe ndugu yangu, huna uwezo wa kumanage shilingi 100,000, unataka Mungu akupe milioni 10. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni wa hatua hatua, mpaka akuone una uwezo wa kuitumia vizuri hiyo 100,000, ndio utaenda kwenye milioni 1, utatoka kwenye milioni 1, utaenda hivyo, unaenda hatua kwa hatua. Sasa kwa sababu hatukai kumsoma Mungu vizuri, kumfuatilia mambo yake anafanyaje, ndio tunakatia tamaa njiani. Unaanza kuamini kwamba ni mpango wa Mungu usifanikiwe kwenye biashara yako, lakini kumbe sio. Kwenye ndoa unaweza kusema hata inawezekana haukuwa mpango wa Mungu mimi kumuoa huyu au kuolewa na huyu. Kumbe tu inawezekana hata mfumo uliotumia kuingia kwenye hiyo ndoa haukuwa wa kimungu.
Sasa unatakiwa kurejea, kumbe mfumo wa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye ndoa za Wakristo, ila ni kwa sababu wameamua kutumia mifumo ya kidunia kutatua changamoto za ndoa. Wakati huo huo, ndoa ni taasisi ya Mungu. Sasa ukitaka changamoto za ndoa uzitatue na mfumo wa kisaikolojia, hautafanikiwa. Kwa sababu gani? Haiwezekani kabisa kwamba spare za simu ya Tecno zinaweza zikafanya kazi kwenye Samsung. Si ndivyo jamani? Ndio hivyo hivyo kwamba ndoa ni taasisi ya kimungu. Kanuni na taratibu za mafanikio ya ndoa zinatoka kwenye neno la Mungu. Sasa wewe ukitaka uende kwenye mfumo wa kidunia, uwe na uhakika hautapata matokeo unayoyatarajia. Lakini ili upate matokeo chanya katika kila jambo kwenye maisha yako, unahitaji kupata mwongozo kutoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania yetu ni nchi ina utaratibu. Kuna katiba ya nchi, si ndivyo wapendwa? Na katiba yetu sisi watoto tunaoelekea mbinguni ni Biblia, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tujue haki zetu sisi kama wakazi wa mbinguni, tukiwa mabalozi hapa duniani, tunatakiwa tuisome hii katiba vizuri, tuielewe. Bwana Yesu asifiwe. Balozi anaweza akachaguliwa kuwa balozi Marekani, kama hajajua vizuri katiba atashindwa kujua haki zake za msingi akiwa huko Marekani. Anaweza akapata shida, anza kupigia simu watu wa Tanzania, kumbe kuna watu ambao wanaweza kumsaidia akiwa pale. Kwa sababu gani? Hana ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama mtu ametoka sehemu ambayo toka amezaliwa hajawahi kuona nazi. Sawa? Alafu amefika mjini anaambiwa pika wali wa nazi. Anachukua zile nazi anaweka katikati ya ubwabwa. Anapika kutoka asubuhi. Nazi haiivi. Unarudi jioni nyumbani, mwenzio alibandika hizo nazi asubuhi na nazi hazijaiva. Nini kimesababisha hilo tatizo? Amenyamaza, hana ufahamu kuhusu matumizi ya nazi. Kumbe alipaswa kusema, mimi jamani, sijawahi kuona hiki kitu. Kwa hiyo mnielekeze namna ya kufanyaje, ya kukitumia ili apate wali mzuri wa nazi. Nini kinafanyika? Yeye kwa sababu ameamua kunyamaza, na huwa tunapenda kunyamaza, hatupendi kabisa kuonekana kwamba hatujui. Unaanza watanionaje kwa mfano. Unaona, umenyamaza, unakosa ufahamu. Tunasisitizwa kuja ibadani. Kwa nini? Mimi nimehudhuria Sunday school hapa. Tukutanike pamoja. Nimeona swali, watu wamejibu. Tunakutanika pamoja ili tujifunze neno la Mungu, ili kutiana moyo, kupeana nguvu. Lakini je, tunakuja kweli kanisani? Jumatano tunakuja tujifunze neno la Mungu. Si ndio siku ya kujifunza neno? Ndio siku ya kujifunza neno. Wewe uko busy na shughuli zako. Unakutana na changamoto, unajua ni kikoba ndio kitanisaidia kutatua hii changamoto. Yaani tumeshakubaliana, tumetoka kwenye mfumo wa kimungu. Tuko busy na vikoba mpaka muda wa ibada hamna. Leo ndo tunavunja, mtumishi sitaweza kuja ibadani. Hivi kweli kabisa sisi ni watu wa kwenda kukopa? Hamna. Ni vile tu hatujielewi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kulisoma hili neno vizuri tukalielewa. Mungu atusaidie kuishi kama watoto wa Mungu. Na hata tusaidia tu tukiwa tumekaa hivi tumefunga mikono yetu, hapana. Atatusaidia kama tutaamua kukaa chini. Sasa Mungu anazungumzaga na sisi saa ngapi? Nimesema walokole tunapenda kuomba. Unaomba, unaomba, unaomba masaa mawili katika jina la Yesu, amen. Unaondoka. Haya. Maombi ni mawasiliano kati ya watu wawili, wewe na Mungu, si ndivyo? Haya, umeongea peke yako masaa mawili unaondoka. Sasa Mungu utamsikia saa ngapi? Anakujibuje kwa mfano? Hivi kweli naweza nikachukua hii simu nikapiga, nikaanza kuongea. Sijui kama huyo niliyempigia amepokea ama bwana niko hapa bwana nifuate. Najieleza tete. Alafu nakaa nasubiri sasa. Si nimemaliza kuongea? Ila sikuangalia amepokea ama hajapokea. Jamani, si mtaenda wote hapa mtaniacha. Sababu namsubiri mtu ambaye hajui kama mimi namsubiri. Ndio tunavochanga, yani ndio ambavyo tunachelewa kwenye mafanikio kwenye maisha yetu ya kila siku. Kaa soma neno la Mungu, litafakari, lielewe. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliuliza, mimi nampenda sana Petro. Alikuwa very curious. Bwana mkubwa, tumeacha vitu vyote Mimi na kampuni yangu ya uvuvi nimeacha. Tutapata nini? Mungu Yesu akasemaje? Mara mia hapa duniani na mbinguni na udhia. Nilikuwaga sijajua kale kaandiko, nilikuwaga nakapuuza. Alinikumbusha babangu, nadhani ilikuwa 2019. Tulikuwa tunajadiliana naye tunasoma. Akaniambia umenoti hicho kitu udhia. Sasa udhia nini? Udhia ndio hizi changamoto tunazipitia kwenye maisha yetu. Sasa Yesu amesema tumemfuata tutapata mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa mazidisho. Isaka alivuna akapata mara mia, vipimo mia mia. Alifanikiwa kweli kweli. Sasa sisi tunatoa sadaka. Mchungaji anatuombea hapa, tumetoa sadaka, alafu nimetoka hapo nje naanza kulalamika juu ya ugumu wa maisha. Hizo baraka zote alizotamka mchungaji umefuta. Tumesema tumekubaliana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu aliumba dunia yote kwa kutamka, na wewe kile unachokitamka kinakuwa. Si una uungu ndani yako? Sasa ukisema maisha magumu, uwe na uhakika ugumu ule unakufuata. Watoto wa siku hizi wanasumbua. Uwe kabisa una uhakika hao watoto ni watakusumbua mpaka uchanganyikiwe. Si umeshatamka? Mzazi ndio Mungu wa duniani. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliumba kwa kutamka ulimwengu mzima. Alafu wewe unafikiri maneno yako ndio utakayotamka hayataumba kitu? Hapana, yanaumba kwa sababu neno la Mungu ni kweli na amina. Halipungui, halichuji, liko pale pale. Ndio maana walilitumia, wamelitumia mpaka na sisi tunaitumia na linaendelea kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili upate matokeo chanya kuhusu neno la Mungu, ni vizuri ukachukua muda wako wa kutosha kulisoma, kulitafakari ili uwe mnufaika wa zile ahadi nzuri za Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kuliishi neno la Mungu. Tumekubaliana kwamba tunatakiwa tulipokee hili neno ndani ya mioyo yetu, sio kichwani. Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na Warumi 10 mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hili neno tunaanza kuliamini kutokea kwenye mioyo yetu, na ndipo litaleta matokeo. Tunawajibika kutafakari neno hadi liwe halisi kwa kufikiri na kujiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejiuliza maswali kwenye lile andiko ambalo Petro alijibiwa na Yesu kwamba na nikapata hichi kitu kwamba tumekufuata utapata nini? Akasema, Yesu akajibu kwamba mtapata mara mia. Ina maana kila kitu ninachokifanya kwa Mungu nitakipata mara mia. Tufanye mfano wa sadaka. Nikitoa shilingi 1000, kama ninajitambua mimi kama mwana wa Mungu, neno hakika mara mia, 1000 mara mia, 100,000. Ndivyo? Ehe. Mmeshapiga mahesabu? Tunatakiwa kumtumikia Mungu na akili zetu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tuna uungu ndani yetu. Kaa utafakari. Tumpelekee hizi hoja, napitia changamoto niende kwa Mungu. Mimi Mungu ninatoa zaka, ninatoa sadaka. Na sasa kama ninatoa zaka, umesema utamharibu yule alaye. Kwa nini biashara yangu inafilisika? Na mimi ni mtoto wako, natoa zaka na zaka inapaswa kulinda biashara yangu. Tunaelewana wapendwa? Hatufanyagi hivyo. Ukishaona biashara ende, Baba nakemea mapepo ya ufilisi, ondoka katika jina la Yesu. Yaani mpaka na jasho linanitoka. Nasema hivi kwa sababu naongea kitu ambacho na mimi nimekipitia. Nashukuru Mungu ninavyoendelea kujifunza na kujifunza ndio natambua, kumbe hapa nilikuwa nachemka ni kwa sababu nilikuwa sijui inakuaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kukaa na kulitafakari. Kwa hiyo ukilipa nafasi neno la Mungu kwenye maisha yako, kuna vitu hautatumia nguvu. Utaenda mbele za Mungu siku nyingine kumwambia tu, Baba asante. Pamoja na haya yote ninayapitia, asante kwa sababu bado wewe ni Mungu. Kwa sababu huna wasiwasi. Hivi baba tajiri kweli anaweza akasababisha mtoto wake awe maskini? Hapana. Kwa hiyo ni swala, mimi nasema ni swala la muda tu. Ehe. Alafu pia ufike hatua uamini kwamba Kile ulichonacho Mungu amekusudia uwe nacho, kikishafika mkononi mwako. Ambacho hakipo ni swala la kumwambia, na kwa wakati wake yeye atakupatia. Na uanze kujijenga sasa, ufike ile sehemu unayotaka kwenda. Sasa ninakazana hapa, namuomba Mungu kuza huduma yangu, niende mpaka nje ya nchi, alafu Kiingereza sijui kuongea. Sasa naenda kuhudumu vipi huko ninakotaka kwenda? Yaani niwe namuomba hapa Mungu nipe fursa niende Marekani nikatangaze neno lako, alafu hata kuomba maji kwa Kiingereza sijui. Sitapata, alafu naanza kusema inawezekana tu sio mpango wa Mungu. Lakini kumbe inawezekana Mungu alikupa kabisa maono, wewe ni mtumishi labda wa Marekani au Uingereza. Lakini ukishapata hayo maono, nini unatakiwa kufanya? Kaa utulie sasa, umuombe Mungu. Mungu umenipa haya maono, lakini mimi na wewe tunajua sijui Kiingereza, nafanyaje nitafanyaje hiyo huduma huko? Ndio atakuelekeza unatakiwa kwenda kwa Simba ukajifunze Kiingereza. Si ndio jamani? Unataka kufanya biashara. Wapendwa, niliyosema tunaomba sana. Wewe unataka kufanya biashara. Unaenda tu umepata mtaji, yani tunaamini ni mtaji huu Mungu amekupa, unaenda unafungua duka la nguo. Hapa duka la nguo, hapa duka la nguo, hapa duka la nguo. Alafu uuzi unaanza kulalamika. Lakini hekima ya kufanya biashara yako vizuri utaitoa wapi? Utaitoa kwenye neno la Mungu. Ukiwa unaendelea kulisoma neno la Mungu, Mungu atakuongoza kwamba hawa wote umepata frame hapa, hawa wote wanauza nguo za kiume, wewe uza za watoto. Umeshatoboa. Kwa sababu umepata mwongozo kutoka kwenye neno la Mungu. Yaani kila kitu chetu kinalihitaji neno la Mungu ambalo litatupatia hekima ya kututofautisha na watu wengine, ili watu wengine watutamani. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wengine washawishike kuokoka, tupunguze kukausha makoo yetu, tunahitaji kuliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wanaotusaidia ni watu ambao hawajaokoka, hatuwezi kuelezea utajiri wa Mungu. Sasa kama sijala, Mama Jamila ndo waga ananisaidia kula, nitamwambia Mama Jamila aokoke? Ni ngumu sana. Lakini Bwana Yesu ametuambia atatujaza kwa utajiri wake. Jamani, nimesema kwa utajiri, Biblia imesema kwa utajiri wake, sio kwa uwezo wangu. Kwa utajiri wa Mungu. Kwa nimetoa mfano kama mtoto wa Samia hapati shida kupata milioni 2 kwa sababu anajua yeye ni mtoto wa nani, na sisi tufike hatua ya kutambua sisi ni watoto wa nani. Yaani sisi ni nani katika Kristo. Amesema hatuiti yatima tena, bali tu marafiki zake. Jamani, rafiki yako ukimwomba msaada anakunyima? Yule rafiki kweli kweli hakunyimi. Kwa hiyo na sisi tu marafiki, Yesu ndio kaka yetu, tu wana wa Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, anaweza. Kaa ulitafakari hili neno, anza kulitamka, likukolee, ufika tu unavyolitamka unaona kabisa linatoka ndani ya moyo wako na uliamini. Usiseme namwamini Bwana Yesu mimi ni mzima, wakati toka asubuhi umetushuhudia kwamba wewe ni mgonjwa, hautapokea uponyaji. Litamke neno la Mungu katika changamoto unayopitia ili upate matokeo chanya ambayo yatamuonyesha Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuliishi neno la Mungu kama ambavyo anataka. Lakini hii mbegu ya neno la Mungu italetaje matunda baada ya kuipanda kwenye mioyo yetu? Inahitaji kumwagiliziwa. Kumwagiliziwa kwa namna gani? Ni kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wazunguke ule ukuta. Sawa, aliwapa na procedure, alafu waanze kusifu. Ukuta ukadondoka. Unaambiwa upana wanatheolojia wanasema upana wa ule ukuta ulikuwa unaweza kupitisha farasi 6. Unaweza ukaelewa upana wake ulivyokuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa ziliangusha ule ukuta, Israeli ikapenya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika changamoto yako, unaumwa, umeshamwambia Bwana Yesu kwa kupigwa, asante kwa sababu kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninakuamini kwamba umeniponya kwa sababu magonjwa sio fungu langu, ulishayachukua pale Kalvari. Anza kumsifu Mungu. Imba sifa, cheza kabisa. Utasema sasa nitachezaje wakati ni mgongo ndo unaniuma au miguu ndo inaniuma? Imba kwa kiwango uwezacho kwa wakati huo mpaka upate nguvu ya kucheza zaidi kama yule mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Msifu Mungu hata kwa maneno yako, hata kama huwezi kuimba, anza kumsifu Mungu. Mshangilie Mungu. Una mambo mengi ambayo Mungu amekutendea mpaka hapo ulipofika. Hebu anza kumshukuru kwa hayo. Unapofanya hivyo ndio unamwagilizia mbegu ya lile neno ulilolisoma, linaendelea kukua na litaleta matunda na mazao mema kwenye maisha yako. Na hivyo tutaona faida ya wewe kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawajibika kulitafakari neno mpaka lifike hatua ya kuwa halisi kwenye maisha yetu, lakini kujiuliza, hivi Mungu anaposema hivi, mimi nilikaa nikajiuliza, atanijaza kutokana na utajiri wake. Kwa hiyo Mungu ni tajiri. Na kama Mungu ni tajiri, mimi ni mtoto wake. Kama ina maana mimi ni mtoto wa tajiri. Ndio tunavyotafakari neno la Mungu. Yaani unaenda unajiuliza, okay, hapa anamaanisha nini? Sawa. Kwa hivyo unaendelea. Tumeambiwa hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaendelea kulitafakari lile neno mpaka linaleta uhalisia kwenye maisha yako, na watu wengine wote wanaona kwamba hakika Bwana Yesu amemtendea huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka wafike hapo kuna mchakato wa wewe kuendelea kulisoma lile neno, kulitafakari, kujiuliza maswali ili ulielewe vizuri, ili unapolitamka hautamki tu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unajua, na imesema hivi, sisi tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ila kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa ni wakati uliopita. Ina maana wewe ukishaokoka, magonjwa ni wakati uliopita. Wewe uko kwenye wokovu sasa hivi, hayakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa hayanihusu. Kwa hiyo yanavyokuja ni shetani anakujaga kuchungulia neno hapa lipo ama alipo. Akiona alipo ama alipo limelala, ndio liko juu ya mwamba halioti, analeta mambo yake. Lakini akiona neno limeshamili hivi, na shetani anaogopa sana mtu anayelijua neno la Mungu. Kwa sababu huyo mtu anajitambua. Shetani hawezi kumletea magonjwa, anaambia tu shetani ondoka, magonjwa sio fungu langu. Anakimbia, si anajitambua. Lakini kuna ile namna, je, unatamka hilo neno la Mungu kwa ujasiri? Hautaweza kulitamka hilo neno la Mungu kwa ujasiri kama halitoki kwenye moyo wako. Unalitamka kwa ujasiri kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa sababu limetoka ndani. Hujalisoma mara mbili, ni zaidi ya mara mbili, umelinywa kama dawa. Kwa hiyo linatoka na nguvu yako yote. Shetani anajua hapa sio pakuja hapa. Unamfukuza, tunaambia hapa sio pako hapa. Kwa hiyo ukiendelea kulikiri neno la Mungu, kulitafakari, lazima huo mlima ambao ni changamoto au ugonjwa utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukiri hilo neno mpaka litoe hiyo changamoto. Marko 11 mstari wa 23, Biblia inasema, amini nawaambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanaamini kwamba wanalijua neno la Mungu na wanalitamka kabisa, ila ni kweli wanalijua, ila hawaliamini. Kwa halileti matokeo. Kwa ni jambo moja kulisoma neno na kulitafakari na kuliamini. Sasa unafikaje kituo cha kuamini hilo neno la Mungu? Ni vile unavyoendelea kulisoma na kulisoma na kulitafakari. Na ukiliamini ndio milima yote kwenye maisha yako itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kuwa dhahiri kwenye maisha yako. Na nimesema unatakiwa kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno ulilolipata. Umepokea neno la uponyaji, mwambie Bwana Yesu asante. Mshukuru Mungu kwamba sasa magonjwa kwisha nyumbani kwangu. Familia yangu haitakutana na magonjwa kwa sababu tumeambiwa mabaya hayatatupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue, yani soma vizuri zile ahadi za Mungu. Soma vizuri kabisa, yani kabla hujaja na sadaka. Isiwe muda wa sadaka ndio unatoa. Yani kule nyumbani umeshaziombea sadaka zako kutokana na maandiko ambayo umeyapata. Inakusaidia sana. Una uhakika wa kupokea baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu unajua unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuliishi neno la Mungu. Kama vile mkulima awekezavyo nguvu zake kwenye mbegu aliyopanda, wewe nawe wekeza muda wako kwenye neno ulilolipokea kuhusiana na eneo la changamoto unalopitia kwenye maisha yako, na umwagilie hilo andiko kwa sifa na shukurani kwa Mungu, na hakika uwe na uhakika wa kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 13 Mstari wa pili, Biblia inasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Jamani, tutakula matunda mema kutokana na vinywa vyetu. Ndio neno lilivyosema. Kwa hiyo ukisema, umesikia jirani yako anasema watoto wa siku hizi wanasumbua. Wenzangu, unafikiri niwe peke yako? Hata mimi. Wakati unaona kabisa watoto wako hawakusumbui, ila unasema watanionaje? Bwana, watoto wa siku hizi wanasumbua. Ghafla wale watoto wanaanza kusumbua. Nini? Ulitamka. Unakula matunda ya kinywa chako. Jirani yako, wewe unauza hapa dukani, mwenzio hajauza, anaanza biashara ngumu na kweli biashara ngumu, unataka tu ili uonekane uko mko wote. Hamna, hamwezi kuwa wote. Wewe ni mtoto wa Mungu, yeye yuko kwenye ulimwengu wa giza, mnakuwaje wote? Mko tofauti. Afike hatua aje kukuuliza, mwenzangu unauza, mimi mbona siuzi, unafanyaje? Bwana njoo kanisani ujifunze neno la Mungu, ujue namna gani ya kufanikiwa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yetu mara nyingi yanachangia sisi kufikia hatima zetu za utukufu ama kubaki tunateseka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili liwe ombi la mimi na wewe kwa Bwana Yesu. Baba nisaidie kuliishi neno lako, na hakika tutapokea matokeo chanya ya maneno ya Mungu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Naomba tusimame, tumwombe Mungu atupe neema ya kuliishi neno lake na kulitendea kazi kwa dakika 2. Mwambie Baba akusaidie, akupe neema ya kulisoma neno la Mungu, akupe neema ya kulitafakari. Mwambie Bwana Yesu akusaidie leo uanze upya na neno la Mungu ili neno la Mungu likakufae.